Pablo Emilio Escobar Gaviria, maarufu zaidi kama Pablo Escobar, alizaliwa mwaka 1949. Huyu alikuwa muuzaji maarufu sana wa madawa ya kulevya kutoka nchini Colombia na kiongozi wa magenge ya kigaidi aliyekuwa tajiri zaidi miaka 1980 hadi 1990. Taarifa zinasema kuwa zaidi ya asilimia 80 ya madawa ya kulevya aina ya cocaine yaliyokuwa yakitumiwa nchini Marekani yalitoka katika genge lake. Inaelezwa kuwa jamaa huyu alikuwa akiingiza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 29.9 kwa mwaka kama kipato chake binafsi, ambacho hiki ni kiasi kikubwa na kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya trilioni 6.7. Escobar alikuwa zungulaunga maarufu zaidi nchini Colombia na Marekani kutokana na kuwa msambazaji mkuu wa cocaine, na hii ilipelekea kupewa jina la The King of Cocaine, yaani mfalme wa cocaine. Pablo Emilio Escobar aliwahi kutajwa kama mhalifu tajiri zaidi kuwahi kutokea duniani, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani kati ya bilioni 25 na 30 kipindi cha miaka 1990, ambapo wataalamu wa fedha wanasema kuwa kwa uwiano wa sasa fedha hizo ni sawa na dola za Kimarekani bilioni 48.5 na 58, ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 110 za Kitanzania. Inaelezwa kuwa Escobar alizaliwa katika mji wa Rio Negro nchini Colombia na kukulia katika mji wa Medellin. Kwa muda mfupi sana alisoma katika chuo kikuu cha Autonoma Latino Americana, na kutokana na ukorofi wake aliacha masomo yake hivyo na kuweza kutunukiwa shahada yake. Escobar alianza kujiingiza rasmi katika matukio ya kihalifu na kushiriki kuuza bangi pamoja na kutengeneza tiketi feki za kamari, na pia alijihusisha na wizi wa pikipiki. Inaelezwa kuwa mwaka 1970 alianza kufanya kazi katika makundi mbalimbali ya kusafirisha bidhaa haramu na yale yaliyohusika na utekaji wa watu na kutaka kupewa fedha ili kuweza kuwaachia. Taarifa zaidi zinasema kuwa katikati ya miaka ya 1970 Escobar alianzisha taasisi na mtandao wake wa kihalifu ambayo baadaye ilikuja kufahamika kama Medellin Cartel. Escobar alikuwa mtu mwenye ujanja mwingi katika uhalifu na inaelezwa kuwa alikuwa mmoja wa wahalifu waliogundua njia za siri za kusambaza dawa za kulevya nchini Marekani mwaka 1975. Soko lake la cocaine nchini Marekani lilipanda kwa kasi, na hii ilitokana na kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa cocaine, na miaka 1980 ilikadiriwa kuwa tani 70 hadi 80 za cocaine zilikuwa zikisafirishwa kutoka Colombia hadi Marekani kila mwezi. Escobar na genge lake inasemekana kuwa walikuwa wakifanya uhalifu mwingi hasa wakati wa kupambana na makundi mengine, na inaelezwa kuwa genge lake lilitegesha bomu katika ndege ikiwa na lengo la kumuua mmoja wa watu waliokuwa wakitoa siri zake, tukio ambalo lilipelekea mauaji ya zaidi ya watu 100. Serikali ya Colombia na Marekani walimhisi kuhusika na tukio hilo, ambapo Escobar alipokea vitisho mbalimbali kutoka nchini Marekani, na baada ya uchunguzi ya kuyatazama makundi ya madawa ya kulevya nchini Colombia, walimtaja Escobar kuwa ndiye mlengwa mkuu ambaye akikamatwa basi vita madawa ya kulevya pengine itafanikiwa. Jambo la kushangaza ni kuwa baada ya kusikia juu ya vitisho hivi vya kukamatwa, Escobar alinukuliwa akisema kuwa "Would rather have a grave in Colombia than a jail cell in the US", akiwa na maana ya kuwa ni heri kaburi langu kuwa Colombia kuliko kufungwa katika jela za Marekani. Msako wa kila namna ulifanyika kumtafuta Escobar, huku serikali ya Colombia ikianza kufanya naye makubaliano ikimtaka ajisalimishe. Mwaka 1991, siku ambayo baraza la wawakilishi nchini Colombia lilipiga kura kuzuia usafirishaji wa madawa ya kulevya katika katiba yao, Escobar aliamua kujisalimisha na moja kwa moja alifungwa gerezani. Kifungo cha Escobar kilikuwa hakina madhara sana katika shughuli zake za kihalifu pamoja na namna alivyokuwa akiishi. Unaambiwa kuwa katika gereza lililofungwa alifahamikalo kama La Catedral alilolijenga mwenyewe, alifanya mengi ya kihalifu ikiwemo kuwatesa hadi kifo washiriki wenzake katika kundi la The Cartel. Mambo yalikuwa si mambo na alionekana mtu hatari sana katika gereza hilo. Hivyo baadaye maafisa wa gereza hilo walipanga kumhamisha Escobar kwenda katika gereza lingine lisilokuwa na wafungwa wengi. Kabla ya siku ya kuhamishwa kufika, Escobar alitoroka gerezani mwaka 1992. Inaeleza kuwa Escobar alitafutwa bila mafanikio, lakini mwaka mmoja baadaye mamlaka nchini Colombia ziligundua mahali alipo, ambapo alikuwa katika mji wa Medellin, mji aliyokulia. Hata hivyo, inaelezwa kuwa vikosi vya polisi vilimshambulia na kutokana na majibishano ya risasi, Escobar alipigwa risasi na kufariki siku moja tu baada ya kusherehekea siku yake ya 44 ya kuzaliwa. Askari wa eneo hilo walipumua Hebu waone askari walivyokuwa katika picha na mwili wa Escobar. Unaweza kudhani wanasherehekea mechi za watani wa jadi hivi. Lakini baadhi ya watu waliochunguza juu ya tukio hili wanasema kuwa Escobar aliamua kujiua baada ya kuona maji yamefika shingoni, na inaelezwa kuwa baada ya kifo chake genge la cartel lilikufa. Huyu ndiye aliyekuwa miongoni mwa wafungwa waliowahi kutoroka gereza lenye ulinzi mkali bila kugundulika, lakini pia tajiri na mhalifu wa madawa kulevya kutoka nchini Colombia. Bado yapo mengi kuhusu Pablo Emilio Escobar. Usiache kusubscribe pamoja na kubonyeza notification button, yaani alama ya kengele, ili uwe karibu kuweza kupata sehemu ya pili ya makala haya.